Yaani ni hivi kiufupi, kama ilivyokuwa tu kipindi kama cha Nuhu, siku zile za Nuhu, yaani kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu ndivyo itakavyokuja, ndio hivyo itakavyokuwa siku ambayo iko mbele inakuja. Yaani kama vile Mungu alivyomwambia Nuhu afanye maandalizi ya kujenga safina, alijenge safina lake, akampa maelekezo namna kulijenga safina, na Mungu akawachukua wenye haki wote, na wenye haki walionekana ni uzao wa Nuhu, Nuhu mke wake, watoto wake na jamaa zake, wakaonekana ndio wenye haki. Mungu akawaambia hao ndio watakaoingia katika safina kabla Mungu hajaleta ile gharika ya mvua, hajaleta na maangamizi. Pia hivyo hivyo kama ilivyokuwa kipindi cha Sodoma na Gomora, Mungu alipomwambia Ibrahimu kwamba anaenda kuiangamiza Sodoma na Gomora, Lutu akapata nafasi ya kutoka kwa sababu ya Ibrahimu na kwa sababu yeye alionekana mwenye haki, akatolewa kwanza, ndipo Sodoma na Gomora ikachomwa. Hivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa kabla hiyo ziki haijaja, hiyo ziki kuu, au kabla uharibifu, saa ya uharibifu haijaja, ni lazima kwanza Mungu awatoe watu wake, awatoe wenye haki wake, watakatifu wake, then hiyo ziki ndo ije. Sasa Ufunuo Yohana sura 3 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, nami nitakuja nikulinde, nikutoe katika saa ya uharibifu ambayo kiko tayari kuujilia ulimwengu mzima, kuwajaribu hao wakao juu ya nchi. Mungu ametoa ahadi kwamba kabla hiyo saa haijaja kuharibu ulimwengu mzima, lazima kwanza akutoe wewe ambao umelishika neno la subira yake. Sasa kabla ziki kuwa ijaja na mpinga Kristo hajafunuliwa waziwazi, lazima Mungu awafiche, awaingize kwenye safina yake watakatifu wake. Safina ya sasa ni Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa wale wote ambao wako ndani ya Yesu Kristo wapo ndani ya safina. Wale wote wanaoishi maisha matakatifu, sizungumzii wa Kristo hapa, mimi nazungumzia watakatifu wa Mungu wanaoishi maisha matakatifu. Unaweza kuwa ni Mkristo jina, lakini nazungumzia wanaoishi maisha matakatifu, wanaolishika neno la Mungu, wanaozifanya mapenzi ya Mungu, wanaoishi maisha matakatifu, waliotakaswa, yani kiufupi wale wanaoongozwa na Roho Mtakatifu ndio ninaowazungumzia hapo, ndio watakaofunikwa na kulinda, kwa sababu ukimwamini Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi na kukiri kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako utapata wokovu. Baada ya hapo, Petro anawaambia watu, je, mlipoamini mlipokea Roho Mtakatifu? Baada ya kuokoka inatakiwa upokee Roho Mtakatifu, uwe na Roho Mtakatifu ndani yako ili ufanyike mwana, kwa sababu Roho Mtakatifu anapokuongoza unafanyika kuwa mwana. Sasa yeye hauwezi ukasikia parapanda ya mwisho ikiwa hauna Roho Mtakatifu, kwa sababu hiyo ni ishara ya rohoni, na watu wa rohoni ndio watakaosikia. Wale wateule ambao Mungu amewapoint ndio watakaoisikia. Sasa hauwezi kuisikia ukiwa hauna Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayewapiga watakatifu wa Mungu mihuri. Sasa hiyo ziki ambayo iko mbele, kabla haijaja, lazima kwanza Mungu awafiche watu wake, kwa sababu Mungu hata muharibu mwenye haki pamoja na mwovu kwa wakati mmoja. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao wote walio katika Kristo Yesu. Mtu yote ambaye yuko ndani ya Yesu Kristo na katika Yesu Kristo hana hukumu ya adhabu ambayo itampata. Itawapata tu wale ambao hawapo ndani ya Yesu na wale ambao wanachezea wokovu, neema ya wokovu wanaichezea, wanaifanya kama kitu kidogo, wanaamua kuichezea, wanaamua kuishi maisha ya hovyo, wanaamua kutukanisha jina la Mungu kwa matendo yao Kwa mavazi yao, kwa mwenendo wao. Kwa hiyo sasa Mungu lazima atawaficha watakatifu wake. Kwa hiyo ishara hizi zinazotokea, mwezi kuwa mwekundu, jua kutiwa giza, nyota kuanguka, hizi ni ishara na dalili zote za kuonyesha kwamba sasa imeisha, kwa sababu prophetical, kiunabii, hakuna saini yoyote iliyobaki, zote zimetimia. Labda tuseme huenda Mungu anasubiri idadi ya wateule wake wanaowataka yeye itimie, labda huenda ametupa muda wa nyongeza, lakini saa ya Mungu imeanza kuhesabu. Kinachosubiriwa ni ile saa, siku, mwezi na mwaka Mungu alivune kanisa lake, alinyakue kanisa lake. Hata Yesu yeye mwenyewe alisema kama ilivyokuwa siku zile za Nuhu, watu walipokuwa wakila, wakinywa, wakioa na kuolewa, Nuhu akaingia kwenye safina yeye na wanawake bila watu kujua, ndivyo itakavyokuja siku ile ya kuja kwake mwana wa Adamu. Kama ilivyokuwa siku za Sodoma na Gomora, watu wakila na kunywa, ndivyo itakavyokuwa hiyo siku ambayo inakuja. Kwa hiyo sasa, wakati wengine wana enjoy, wanakula anasa za dunia hii, wana celebrate, wana enjoy maisha, halafu watakatifu wa Mungu watakaposikia parapanda ya Bwana watanyakuliwa, wakati wengine hawana habari. Kwa hiyo salama na pona pona yako wewe ni kukimbilia kwa Yesu, sio vingine, ni kutubu, sio kitu kingine. Yesu peke yake ndiye atakayetuficha na kututoa kwenye hili janga kubwa na zito sana ambalo Yesu mwenyewe amesema halijawahi kutokea. Sasa wateule ambao siku zitafupishwa kwa ajili yao sio sisi watu wa mataifa mengine. Wateule hawa ambao siku zitafupishwa kwa ajili yao ni wateule watakaopatikana katikati ya dhiki kuu, yaani Wayahudi. Kwa hiyo hawa ndio siku ambao zitafupishwa kwa ajili yao, sio sisi watu wa mataifa, watu wa mataifa mengine. Baada ya unyakuo kutokea, neema itaondoka. Mungu ataacha kushughulika na watu wa mataifa. Mungu ataenda kuliandaa taifa lake la Israeli, na hivi karibuni, baada ya miaka na miaka, miezi na miezi, siku na siku, taifa la Israeli na watu wa Israeli au Wayahudi wamekuwa wakiongezeka kurudi kwenye taifa lao kwa kasi, wanarudi. Kwa hiyo na neno Mungu anasema kwamba nyakati za mwisho, zile siku za mwisho, kwamba Mungu atawakusanya watu wake tena Israeli, atawapanda wala hawatatolewa tena katika sehemu yao. Kwa hiyo akili yako, mawazo yako na nguvu zako jaribu kuzirudisha kwa Mungu. Ya kufaa nini kuvipata vitu vyote na mali zote na fahari ya ulimwengu, lakini ukaishia jehanamu ya moto? Hii ni sauti ya Yesu mwenyewe anayesema na wewe. Kwa hiyo kubali kuangalia ni wapi ambapo unahisi ni kikwazo cha wewe kuto kunyakuliwa. Tubu, tubu, tubu. Yesu anarudi.